Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Hope Channel Tanzania, napenda kukaribisha katika kipindi kingine cha Wakili Mwaminifu. Katika kipindi cha leo tutakuwa tunaangalia moja ya mada ya msingi kabisa inayoitwa uwakili wa wakati. Uwakili wa wakati. Na mada hii imejengwa ama imejikita katika fungu la kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 na mstari wa 32. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 na mstari wa 32, neno la Bwana linasema ya kwamba, na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua ya wapasayo Israeli wayatende, vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Hilo ndilo neno la Bwana. Katika aya hii kuna mambo ya msingi ambayo natamani tuyaangalie leo. Fungu linaeleza mojawapo ya kabila la wana wa Israeli ilikuwa ni kabila la Isakari. Na hapa katika kitabu cha Mambo ya Nyakati, wakati mwandishi huyu wa kitabu hiki anapokuwa anaandika uwasifu na wa makabila mbalimbali ya Israeli, anapofika kwa kabila la Isakari, anatoa sifa ambazo hazipatikani kwa kabila lingine. Sifa ya kwanza anasema hawa viongozi wa kabila la Isakari wanaopata 200 walikuwa ni watu wanaojua nyakati. Hawa walikuwa watu wanaojua mambo yanayopaswa kutendwa kwa wakati. Na kwa sababu hiyo aya hii inasema wa raia wao ama wafuasi wao ama ndugu zao waliwasikiliza, walifuata kile ambacho walikuwa wanasema. Kwa hiyo leo tutakuwa tunaangalia mada kuhusu uwakili wa wakati. Wakati unaweza kutafsiriwa tofauti tofauti na watu tofauti tofauti na maeneo tofauti tofauti. Namna ambavyo Waafrika wanaweza wakatafsiri wakati huenda ikawa tofauti na vile ambavyo watu wa Europa wanavyoweza kutafsiri wakati, na vile vile huenda ni tofauti na vile ambavyo watu wa India wanaweza kutafsiri wakati. Wakati ni rasilimali isiyoweza kurejeshwa. Huwezi kuirejesha upya inapokuwa imepita, imepita. Wakati ni rasilimali isiyohamishika, wala huwezi kuiweka akiba. Huwezi kuchukua rasilimali hii ya wakati na kuiweka katika ghala ili uitumie baadaye. Huwezi kuipunguza mwendo wake. Wakati daima unapita kwa spidi yake na huwezi kupunguza mwendo wake, wala huwezi kushikilia kwa muda. Huwezi ukasema subiri kidogo, wenyewe unapita. Ndiyo, huwezi kuchukua wakati na kuweka ghalani. Unapokuwa umepotezwa wakati, hauwezi ukarejeshwa tena. Ukiuua wakati, unapaswa ukumbuke ya kwamba wakati hauna ufufuo. Kitabu cha kamusi cha Oxford Advanced Learner kina tafsiri au kinafafanua wakati kwa namna hii. Kile kitabu cha kamusi ya Oxford Advanced Learner kinasema ya kwamba wakati ni kipindi aidha kirefu au kifupi ambacho unafanya jambo fulani au jambo fulani linatokea. Kwa hiyo hawa wanakamusi hii wa Oxford Advanced Learner wanapofafanua wakati ni nini, wao wanatafsiri tu kama ni kipindi. Kinaweza kikawa kipindi kirefu au kinaweza kikawa kipindi kifupi ambacho ama mtu fulani anatenda jambo fulani au tukio fulani linatokea hata kama halitendwi na binadamu. Tunajua Kuna matukio ya asili kama mvua, kama majanga ya mafuriko, kwa hiyo watu wanaweza kusema wakati wa mafuriko, wakati wa mvua. Kwa hiyo ni kipindi ambacho tukio fulani linatokea, ama ni kipindi ambacho mtu fulani anatenda jambo fulani. Kwa Wakristo, wakati ni bidhaa muhimu, ni fursa ya rehema waliopewa kufanya kazi na kufanya matayarisho yanayohitajika kwa ajili ya kuishi maisha ya umilele. Ziko kweli kadhaa kuhusiana na wakati. Ukweli wa kwanza kuhusu wakati ni kwamba wakati unaweza kupimwa na kwa hiyo unaweza kugawanywa. Ukweli mwingine kuhusu wakati ni kwamba wakati daima unapita na kamwe hauwezi kurudi nyuma. Ndiyo. Ukweli mwingine kuhusu wakati ni kwamba wakati ni rasilimali adimu sana ulimwenguni. Kama ambavyo tumekwisha kusema, huwezi kulimbikiza. Wakati ni rasilimali adimu kuliko hata fedha. Maana fedha unaweza ukapoteza, ukatafuta, ukapata tena. Fedha unaweza ukalimbikiza, lakini wakati huwezi kulimbikiza, na unapokuwa umeupoteza huwezi kuupata tena. Wakati hauwezi kuhifadhiwa ghalani kama mazao. Wakulima wanaolima mazao kama mahindi, mpunga, karanga, maharage, mara tu wanapovuna huhifadhi kwanza mazao yao ghalani. Hivyo haiwezekani kwa wakati. Haiwezekani kuuchukua wakati na kuuweka ghalani ili uutumie baadaye. Huo ni ukweli kuhusu wakati. Ukweli mwingine kuhusu wakati ni kwamba wakati unaweza ukapotezwa kama vile mtu anavyoweza kupoteza nishati. Wazazi wengi huwaambia watoto wao na kuwafundisha watoto wao ya kwamba wahakikishe ya kwamba wanazima taa wanapokuwa hawazitumii au wanapolala au wanapoondoka nyumbani. Kwa kawaida wamama wengi wanaopika kwa kutumia gesi, mara tu baada ya kumaliza kupika chakula huzima gesi. Hawawezi wakaiacha gesi inawaka wakati wamemaliza kupika. Kama watafanya hivyo, watakuwa wanapoteza nishati ya gesi. Kama vile mtu anavyoweza kupoteza nishati, ima ni umeme, gesi au kitu kingine, wakati pia unaweza ukapotezwa. Uliwahi kumsikia mtu akisema twende tukapoteze wakati? Kuna wakati ambapo watu wanajihisi hawana kitu cha kufanya na wanaona wana wakati, na kiasi ya kwamba wanawashawishi na wengine waende kupoteza wakati. Wapendwa, kama utaamua kupoteza wakati, unapaswa kukumbuka ya kwamba wakati hauwezi kufidiwa tena, hauwezi kurejea tena. Mtu mmoja ambaye anaitwa Voltaire aliwahi kuelezea namna ambavyo mtu anaweza kupoteza wakati. Bwana Voltaire anaeleza ya kwamba mojawapo ya njia ya kupoteza wakati ni kutokufanya chochote. Ikiwa unaweza ukakaa muda mrefu na hufanyi chochote, basi unapoteza wakati. Njia nyingine ambayo Bwana Voltaire anasema ni kupoteza wakati, anasema ni kutofanya kile ambacho unapaswa kufanya. Kwa kweli, unaweza ukawa unafanya kazi fulani, lakini kila kazi ina wakati wake mwafaka. Ikiwa ni wakati wa kufanya jambo fulani na usitende jambo linalopaswa kufanyika kwa wakati huo, ukawa unafanya kazi nyingine, basi utakuwa unapoteza wakati. Mfano, wewe ni mwajiriwa na unafahamu ya kwamba unapaswa kuwepo ofisini saa 1 kamili, na hiyo saa 1 kamili wewe unaamua kufua nguo maana nguo zako ni chafu.
ama nguo za watoto ni chafu na hufiki ofisini kwa wakati. Ni kweli unafanya kazi, lakini unafanya kazi isiyokuwa sahihi kwa wakati huo, na kwa sababu hiyo ni sawasawa tu na kusema unapoteza wakati. Kwa hiyo kutokufanya kile ambacho unapaswa kufanya kwa wakati huo ni sawasawa pia na kupoteza wakati. Hii inanisababisha nifikiri vijana ambao wana umri wa kuoa na wana uwezo wa kuoa, si wagonjwa, lakini hawaoi kwa wakati. Hawa pia wanapoteza wakati. Wanaweza wakawa wanafikiri ya kwamba wanajipanga kimaisha ili wanapokuja kuoa waje kuishi vizuri, lakini ukweli ni kwamba wanapoteza wakati. Miaka wanayoipoteza huku nyuma ambayo wangepaswa kuwa katika ndoa, hawawezi wakaja kurikava wakiwa wamechelewa kuoa. Kwa hiyo wanapoteza wakati. Hawa ni watu ambao watakaa na wenzi wao kwa muda mfupi kwa sababu walipoteza muda mrefu kabla ya kuoa. Ndiyo, njia nyingine ya kupoteza wakati ni kufanya vitu kwa uzembe, kufanya vitu bila umakini. Kufanya vitu bila umakini, kufanya vitu kwa uzembe, mara nyingi kumesababisha vitu vifanyike chini ya kiwango. Na wakati kitu fulani kinapofanyika chini ya kiwango, basi wakati mwingine kinagharimu kurudia kufanya tena. Kama mtu alikuwa analima shamba na akawa anafukia baadhi ya majani na hayalimi, basi kuna uwezekano baada ya muda mfupi shamba litaonekana lina manyasi tena, na atapaswa kulima baada ya muda mfupi, ili hali kama angelikuwa amelima vizuri angesubiri kwa muda mrefu kupalilia palizi ya pili. Ama mtu anayejenga nyumba asipokuwa makini akajenga kizembe, anaweza akajenga, lakini anapokuwa amefika juu kwenye renta anashangaa nyumba inaanguka na analazimika kuanza tena. Kwa hiyo kufanya jambo lolote kwa wakati, kwa uzembe ni kupoteza wakati. Ndiyo, jambo lingine au namna nyingine ambayo kwayo mtu anaweza akapoteza wakati ni kutokufanya vitu kwa wakati. Ndiyo, mtu anaweza kusema ninafanya kitu, lakini asifanye kile kitu kwa wakati. Huyu pia anapoteza wakati. Kutokupoteza wakati inahusisha pia kufanya kitu kwa wakati. Kama ni wakati wa kufanya jambo fulani, unahakikisha kwamba hilo jambo unalifanya kwa wakati huo. Fikiria kwamba umekata tiketi ya ndege, unasafiri, pasipoti unayo na visa unayo, na unaenda nje ya nchi, na umeambiwa ndege inaondoka saa 10 ya jioni, na wewe tiketi unayo na pasipoti unayo na visa unayo, lakini unaenda katika uwanja wa ndege saa 10:30 ama saa 10:40. Ndiyo umeenda, lakini kwa kuwa hukwenda kwa wakati, unakuta ndege imekwisha kuondoka, wewe utakuwa umepoteza wakati. Ndiyo. Lakini sisi kama Wakristo tumeonywa tuukomboe wakati. Tumeonywa tusipoteze wakati, bali tuukomboe wakati. Lakini tumekwisha kuona ya kwamba wakati unaopotezwa hauwezi kukombolewa, maana wakati unapokuwa umepita, umepita, hauwezi kurejesha tena. Ni kwa namna gani basi tunaweza kutimiza hiki ambacho Biblia inatuambia kwamba tuukomboe wakati? Maana wakati uliopotea hauwezi kurudishwa. Hatuwezi kurudisha nyuma hata dakika moja. Tunawezaje sasa kuukomboa wakati? Njia pekee ambayo kwayo tunaweza kuukomboa wakati ni kutenda jambo litakiwalo, ndiyo, na kutenda kwa namna itakiwayo, ndiyo, na kutenda kwa wakati utakiwao. Yaani mfano ni kwamba kama ni wakati wa kupika chakula na pengine chakula unachohitaji kupika ni ugali, basi unapaswa upike ugali wakati wa kupika ugali, sio wakati wa kupika ugali unaanza kupika maharage. Maana kama ni chakula cha mchana bila shaka mtakula jioni. Kwa hiyo unapika ugali wako kwa wakati, yani unafanya jambo lako kwa wakati, lakini pia unafanya kwa namna itakiwayo. Yaani kama unapaswa ukoroge uji kwanza ndipo uweke unga usonge ugali, au kama unapaswa usubiri maji yachemke ndipo uanze kukoroga ugali, basi unapaswa ufanye kwa namna itakiwayo. Maana kama utaanza kukoroga wakati maji hajachemka, ama utaipua kabla ugali haujawa tayari, basi utakuwa pia umepoteza wakati. Kwa hiyo kuukomboa wakati ni kufanya jambo linalotakiwa na kufanya kwa namna inayotakiwa na kufanya kwa wakati unayotakiwa. Kuna watu wengi wamepata hasara na wengine hata kupoteza maisha yao kwa sababu ya kutokufanya mambo ama kwa wakati na kufanya kwa namna isiyofaa. Kwa mfano, mtu alipaswa aende mahali fulani kwa wakati fulani, ana appointment ya kukutana na watu muda fulani, na anashindwa kuzingatia wakati. Anakuja kushangaa ya kwamba muda ambapo alipaswa kuenda kwa mahali fulani kwa ajili ya appointment umepita, na kwa hiyo anaingia katika gari yake. Kwa sababu hakufanya kwa wakati, analazimika kuendesha gari kwa spidi kali wakati umbali anaoenda pengine ni kilomita 5 tu, na kwa sababu anaenda kwa papara, kwa spidi kali, kwa sababu amechelewa, kuna uwezekano akasababisha ajali ama akawaathiri watu wengine, akawaua watu wengine, na pengine hata yeye mwenyewe kufa, kwa sababu alikuwa anajitahidi kuukomboa wakati. Ndiyo, kuna watu wengine wamesahau hata kula, wakidhani kwamba kwa kufanya hivyo wanatimiza majukumu yao ili kuukomboa wakati usipotee. Kumbe hawajui ya kwamba wanajitengenezea matatizo ambayo baadaye watapoteza muda mrefu kuliko kama wangekula. Watu wa namna hiyo wengi wanaweza wakajikuta baadaye wana vidonda vya tumbo kwa sababu walikuwa hawali kwa utaratibu mzuri, wakidhani ya kwamba wanaukomboa wakati, wakijinyima hata kula, kumbe wanajitengenezea matatizo. Kuukomboa wakati haimaanishi sasa uache kufanya mambo kwa namna inayotakiwa. Badala yake kuukomboa wakati ni kufanya jambo linalotakiwa kwa namna inayotakiwa na kwa muda unaotakiwa. Ndiyo, wengi wamepoteza maisha ya thamani kwa kisingizio cha kuukomboa wakati, na wengine wako mahospitalini wanauguza vidonda vya tumbo kwa kisingizio cha kuukomboa wakati. Kuukomboa wakati ni kutenda kazi kama washirika na Mungu katika mpango wake mkubwa wa ukombozi. Ndiyo, kila siku imetolewa kwetu kama amana, na siku moja tutatoa hesabu ya namna ambavyo tumetumia muda wetu, namna ambavyo tumetumiwa wakati wetu mbele za Mungu. Kwa sababu hiyo, sasa ndio wakati wa kufanya kazi kwa ajili ya wokovu wa wanadamu wenzetu. Ndiyo, kuna watu wanaofikiri kuwa kama wakitoa zaka na sadaka ndio imetosha kufanya kazi ya Mungu. Pamoja na kutoa zaka na sadaka, lakini Mungu anahitaji pia kutenda kazi ya kushuhudia mtu mwingine ana kwa ana. Wakati mwingine kuna watu ambao hawawezi wakafikiwa na zaka na sadaka zilizotolewa, lakini wanafikiwa na mtu. Kwa hiyo Mungu anatuhitaji sio tu kutoa zaka na sadaka, lakini anatuhitaji pia tutoe muda wetu kwa ajili ya kazi yake. Kutoa muda kwa ajili ya kuwasaidia walio na shida, kutoa muda kwa ajili ya kuwatembelea wahitaji, kutoa muda kwa ajili ya kushuhudia neno la Mungu. Mungu anatutazamia kwamba katika muda ambao ametupatia tuutumie pia kwa utukufu wa jina lake. Ndiyo, muda Ni wa thamani. Katika kitabu cha Christ Object Lesson ukurasa wa 342 tunasoma ya kwamba muda wa thamani ambapo wangeweza kufanya huduma binafsi kwa ajili ya Yesu unapita bila kufanyiwa kazi, lakini ni fursa na wajibu wa wote walio na afya na nguvu kutoa kwa Kristo huduma iliyo hai. Maneno haya ninayanukuu kutoka kitabu cha Christ Object Lesson ukurasa wa 342. Ndiyo, watoto ni lazima wafundishwe mapema kadri inavyowezekana namna ya kupangilia ratiba zao kwa siku, namna ya kupangilia ratiba zao kwa juma, na namna ya kupangilia ratiba yao kwa mwezi na kwa mwaka mzima. Inapaswa mtu awe na uwezo wa kusema kwamba juma lijalo nitatenda jambo hili na hili na hili, nitaenda mahali fulani, nitaenda mahali fulani. Anapaswa awe anajua mwezi wa 6 au mwezi wa 8, mwezi ujao nitakuwa ninafanya jambo hili na jambo hili, maana huyu mtu alishakuwa na mpango tangu mwanzo wa mwaka, anajua kazi atakazozifanya kwa wiki, anajua shughuli atakazozifanya kwa mwezi na kwa mwaka mzima. Kwa hiyo ameipangia kila shughuli ama kila kazi, kila tukio mahali pake, na anaweza akasema mwezi fulani nitatenda jambo fulani, wiki fulani nitafanya jambo fulani, maana ana mpango. Ni bahati mbaya kuishi bila mpango, hata hujui kwamba kesho utafanya nini, hujui mwezi ujao utafanya nini. Huko ni kupoteza wakati. Kuna tatizo kubwa kwa watu wengi la kupoteza wakati ama kutokutunza wakati. Nyakati za asubuhi kuna watu wengi wanapoteza masaa mengi katika vitanda vyao. Wakati watu wengine wanaamka mapema, pengine saa 11 mtu anaamka, anaachia shuka yake, anaoga na anatoka kwenda kutafuta riziki, anaenda katika masoko, biashara, kufanya biashara, kuchukua bidhaa mapema. Hapa unashangaa mwingine analala mpaka saa 4. Wakati huyu ameamka saa 11 ndipo anaanza kufanya shughuli zake, na mwingine ameamka saa 4 ndipo aanze kufanya shughuli zake. Hawa watu ni tofauti kabisa. Kati ya watu hao yuko anayepoteza muda na yuko asiyepoteza wakati. Ndiyo, wengi wanaishi kana kwamba wakati ni kitu kisicho na thamani yoyote, na kuna watu ambao hata hajui aweze kuutendea wakati kwa jambo gani. Sikiliza mpendwa msikilizaji, ikiwa wewe mwenyewe binafsi hauwezi kupanga namna ya kuutumia wakati wako, mtu mwingine anaweza kupanga kuutumia wakati wako na kwa faida yako. Kwa kawaida, matajiri wengi wamekuwa matajiri kwa sababu wanatumia muda wao kufanya kazi, lakini pia wanatumia muda wa watu wengine kufanya kazi zao, na kwa sababu hiyo wanafanikiwa. Ndiyo, hawa watu ambao wanafanya kazi za watu wengine wanalipwa, lakini kimsingi kama wasingefanya, huenda tajiri huyu asingekuwa tajiri vile alivyo. Lakini tajiri huyu anakuwa tajiri kwa sababu yeye mwenyewe anatumia masaa yake kwa manufaa yake, lakini pia amewapa watu wengine kazi, wanamfanyia kazi kwa faida yake, ngaa anawapa kidogo na wao pesa ya kujikimu, anawapa mshahara, lakini wanamfanyia kazi. Kwa hiyo kama wewe mwenyewe usipopanga namna ya kuufanyia wakati wako kazi, basi mtu mwingine anaweza akapanga namna ya kuutumia wakati wako. Kuna watu wengi ama kwa kujua ama kwa kutokujua wameshindwa kupanga wakati wao na wamesababisha watu wengine watumie wakati wao bila wao kujitambua kwamba wakati wao unatumiwa. Mfano mzuri wa watu ambao muda wao unatumiwa na watu wengine, pengine wao wanajua au hawajui, ni watu ambao huenda kwa duka la mtu Anamfanya huyu mtu awe active kwa sababu anakuwa na mtu wa kuongea naye, lakini mwenzake yuko dukani, watu wanakuja kununua bidhaa, anaingiza pesa, yeye anafanya pale dukani kama kijiwe, na pengine anaweza akawa anachezeshwa na drafti, wakati mwenzako anakuchezesha drafti, ila yeye wateja wakija anauza biashara, lakini wewe huna chochote unachokiingiza. Inapofika jioni ndio umecheza draft naye, lakini wakati wewe unacheza draft mwenzako anaingiza na wewe huingizi chochote. Huyu anatumia muda wako kwa faida yake. Anajua angelikuwa peke yake angelikuwa bored. Kwa hiyo ameweka draft ili awe na mtu anacheza naye. Yeye yuko pale anaingiza fedha, lakini wewe huingizi fedha na muda wako unatumika kwa faida yake. Wako watu wengi ambao bila kupanga wameambiwa twende mahali fulani, twende Kariakoo, twende nipeleke huku. Wanawapeleka marafiki zao, wanawapeleka ndugu zao, wakati hawakuwa wamepanga kwenda huko. Hawajui ya kwamba kwa kufanya hivyo wanapoteza wakati na kwamba muda wao ambao wangeutumia kwa manufaa yao unatumika kwa manufaa ya watu wengine. Wanapoenda kwa mfano sokoni, huyu anatumika kumwelekeza mtu nunua bidhaa hii, nunua hii, anamsaidia mwenzake kupata bidhaa, yeye amemsindikiza na haingizi chochote. Muda wake unatumika kwa manufaa ya mtu mwingine. Kuna watu inapokuja habari ya muda ni kana kwamba wamechoka na wakati. Kuna watu wengi walio na akili nzuri na wenye talanta nyingi, lakini ambao wanatumikia vifungo kwa sababu hawakujua jinsi ya kutumia wakati. Yaani kutokuutumia wakati vizuri na kutokufanya jambo linalopaswa kufanyika kwa wakati, hata kama una akili vizuri, hata kama una talanta nzuri, unaweza ukajikuta uko mahali ambapo sipo, mahali ambapo watu wasingetarajia uwepo, kwa sababu hukujua kuutumia wakati vizuri. Ndiyo, wako watu wengine ambao wanapenda kukaa bila kazi, wanakuwa kama wanaume na wanawake wasio na faida kwa sababu hawafanyi kazi yoyote inayoingiza faida, na wengine huchagua kazi. Na nimekuwa nikiumia ninapokutana na vijana ambao wamemaliza vyuo vikuu, na unajua idadi ya wanaomaliza vyuo vikuu, wanao graduate ni wengi siku hizi kuliko miaka 20 iliyopita. Kuna miaka nyuma tunaelezwa ya kwamba kila mtu aliyekuwa anamaliza chuo kikuu, hasa vile vyuo vikuu vya zamani kama Dar es Salaam, kuna miaka zamani ambapo kila mtu aliyekuwa anamaliza chuo kikuu alikuwa anapata kazi ya kuajiriwa. Lakini zama zimebadilika, si kila mtu anayemaliza chuo kikuu anapata ajira kwa haraka. Wanaoweza kupata ajira pengine ni wachache. Kuna watu wengi watakuwa wamemaliza chuo kikuu lakini wasipate ajira. Sasa inashangaza mtu ambaye amesoma na tunaamini kwamba uwezo wake wa kufikiri umepanuka na anaishi mwaka wa kwanza hana kazi yoyote anayoifanya na hajapata ajira. Mwaka wa pili hana kazi yoyote anayoifanya na hajapata ajira, anaweza akakata miaka 5 hata miaka 10. Na hivi karibuni nimeanza kusikia baadhi ya waajiri wanakataa kuwaajiri watu ambao walimaliza zamani, wanaashumu ya kwamba huyu huenda hata akawa amesahau kile ambacho alikisomea. Wanataka kuajiri watu ambao wamemaliza vyuo hivi karibuni. Sasa kumbe hata kama mtu hajapata ajira ya kile ambacho amekisomea, bado kwa kutumia akili ambayo Mungu amemjalia na ambayo chuoni imekuwa shaped, watu maprofesa wameitengeneza, wamemfanya awe anafikiri zaidi. Uwezo mkubwa wa kufikiri unapaswa umsaidie huyu msomi kufanya shughuli fulani, hata kama ni ndogo, lakini ni bora awe anafanya wakati anapoendelea kutafuta ajira kuliko kukaa bila kufanya chochote wakati anapoendelea kutafuta ajira. Bahati nzuri nimekutana na vijana wengi ambao wamemaliza shule na wanajihusisha kwa shughuli za kawaida. Watu wengine wameshindwa kufanikiwa kwa sababu wanaanza kazi kwa kuchelewa na wanaondoka mapema kazini.
Masaa mazuri ya asubuhi hupotezwa na wengi vitandani. Masaa haya ya thamani yanayopotezwa hayawezi yakarudishwa tena. Wanaume na wanawake wanaojali wakati hujiwekea deadline kwa shughuli zao. Kukamilisha shughuli fulani ndani ya deadline kumechangia wengi kufanikiwa katika maisha haya. Katika kitabu cha Mhubiri sura ya 3 na mstari wa 1, mwenye hekima anatuambia ya kwamba kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Mwenye hekima hapa anasema kila jambo lina wakati wake, na kwa sababu hiyo linapaswa lifanyike kwa wakati wake, na kila kusudi lina wakati wake pia, nalo lapaswa kufanyika kwa wakati wake. Kwa sababu hiyo unaweza ukaugawa muda wako kufanya matukio fulani ama kwa makusudi fulani. Na ushauri wangu nao kupatia mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Hope Channel Tanzania ni huu. Sikiliza, tenga muda kwa ajili ya kuabudu, maana ndiyo njia ya kufikia utakaso. Tenga muda kwa ajili ya kufanya kazi, maana hiyo ndiyo gharama ya mafanikio. Tenga muda kwa ajili ya kufikiri, maana ndiyo chanzo cha nguvu. Tenga muda kwa ajili ya kusoma, maana hiyo ndiyo msingi wa maarifa. Tenga muda kwa ajili ya kucheza, maana hiyo ndiyo siri ya kudumisha ujana. Tenga muda kwa ajili ya kupenda, maana ndiyo siri ya kuishi kana kwamba uko mbinguni hapa duniani. Tenga muda kwa ajili ya kuota ndoto kubwa, maana ndiyo mkono wa kukamatia mbingu na nyota. Ndiyo, tenga wakati kwa ajili ya kucheka, maana ndiyo mziki wa roho. Tenga muda kwa ajili ya kutoa sadaka, maana wakati ni mfupi sana kuwa mbinafsi. Tenga muda kwa ajili ya kuomba, maana ndiyo nguvu kubwa zaidi duniani. Wakati tulio nao sio wetu sisi wenyewe. Wakati tulio nao ni wakati wa Mungu. Bwana Jeremy Taylor aliwahi kusema ya kwamba Mungu ametoa kwa mwanadamu kipindi kifupi hapa duniani, na bado katika kipindi hiki kifupi umilele unategemea. Bwana Jeremy Taylor anasema ya kwamba Mungu amempatia mwanadamu wakati, kila mmoja amepatiwa wakati mfupi tu hapa duniani. Lakini namna ambavyo huyu mwanadamu anautumia huo wakati hapa duniani unaamua umilele wake, kwamba atakuwa na maisha ya umilele au atakuwa mtu wa kupotea milele. Na kwa sababu hiyo tunapaswa kuwa makini jinsi tunavyoutumia wakati wetu huu mfupi tulio. By the way, kuna watu wanaweza kusema huyu mtu mzee ameishi muda mrefu, na kuna wazee wanaishi miaka 100 wachache, lakini kuna wazee wanafikisha miaka 90 na wengine 80, lakini mara nyingi hawa watu wanaofikisha umri mkubwa namna hii, hii miaka mingi ya uzeeni baada ya miaka ya 70, miaka mingi baada ya hapo inakuwa ni miaka ambayo mtu hawezi kufurahia maisha sana kama alivyokuwa kijana. Hawezi akawa anakimbia kimbia huku na kule, hawezi akawa anatenda mambo ambayo anatamani kutenda, maana mwili unakuwa umeishiwa na nguvu, na wakati mwingine miili inadhoofika kwa magonjwa kwa sababu miili inakuwa imechoka. Kwa hiyo hata kama mtu ana miaka 100, lakini miaka 100 ni kitu gani? Hata hivyo, bahati mbaya ni kwamba wengine hata hawafikishi hiyo miaka 100, wengine wanakoma wakiwa na miaka 50, wengine wanakoma wakiwa vijana kabisa miaka 35, wengine wanakoma maisha wakiwa watoto wadogo wabichi kabisa miaka 10, miaka 7. Maisha ambayo mwanadamu amepewa Ni kipande tu kidogo cha wakati, na katika kipande hiki kidogo cha wakati umilele unategemea. Yaani mfano mzuri naoweza kutoa ni kama vile mzazi ambaye amenunua mua mrefu sokoni, mua mzima, na anapokuja nyumbani anaanza kuwakatia watoto wake, kila mtoto kipande cha mua. Anamkatia wa kwanza, anampatia kipande cha mua, anamkatia wa pili, anampatia kipande cha mua, anamkatia na mwingine, anamkatia na mwingine, kila mmoja na kipande chake. Ndivyo inavyokuwa kwa wakati. Kila mmoja wetu amepewa kipande cha wakati, na katika kipande hiki cha wakati ambacho kila mmoja wetu amepatiwa, umilele unategemea. Kutokana na jinsi ambavyo mtu anatumia kipande chake cha wakati alichopatiwa, anaweza akaja kuishi milele, au kulingana na vile anavyotumia wakati aliopewa, anaweza akawa mtu wa kupotea milele. Hebu tuangalie kidogo jinsi tunavyotumia wakati wetu na tuangalie namba kidogo. Hebu tuangalie namba kidogo. Kutokana na takwimu fulani, watu fulani waliobobea kwenye kufanya utafiti walifanya utafiti na wakachukua wastani wa mtu ambaye anaishi miaka 70 na wakatafiti jinsi huyu mtu aliyeishi miaka 70 ama kikundi cha watu walioishi 70 jinsi walivyotumia miaka yao. Na katika utafiti wao wakagundua ya kwamba watu walioishi miaka 70, waliofikisha miaka 70, waliofanikiwa kufikisha miaka 70, katika miaka 70 hiyo masaa waliolala usiku wastani wake ilikuwa ni miaka 23. Kwa hiyo yule mtu ambaye ameishi miaka 70, kati ya miaka hiyo 70, miaka 23 inakuwa imetumika kwa ajili ya kulala. Na huyu mtu mwenye miaka 70 anakuwa amepata masomo kwa miaka 19. Anakuwa amepata masomo na kufanya kazi kwa miaka 19. Nisikilize vizuri. Unajua, tunajua watu wanafanya kazi mpaka miaka tuseme 40. Lakini hapa ninachomaanisha ni kwamba yale masaa anayofanya kwa siku, hafanyi kazi siku nzima. Anafanya siku ina masaa 24 na yeye anafanya kazi masaa 8. Kwa hiyo kama unajumuisha yale masaa aliyokuwa anafanya kazi kwa miaka yote hiyo, masaa tu 8 kwa siku kwa miaka 40, ukijumlisha na masaa aliyokuwa anasoma, jumla ni kama miaka 19. Na mtu huyu mwenye miaka 70 pia anakuwa ametumia miaka 9 kwa ajili ya maburudisho na starehe. Huwa naona wakati mechi za kimataifa zinapochezwa, ukumbi unakuta umefurika watu namna hii. Wakati timu za kutoka nje ya Tanzania zinapokuwa zimekuja kucheza na timu za Tanzania, watu wanafurika namna hii. Na hasa wakati timu zetu za Tanzania zinapokuwa zinacheza michezo ya kuqualify kombe la klabu bingwa Afrika, unakuta zinapopambana na timu ngeni watu wanafurika namna hii. Watafiti hawa waligundua ya kwamba maburudisho pamoja na starehe vinagharimu ama vinachukua miaka 9 kati ya ile miaka 70. Halafu muda ambao mtu anautenga kwa ajili ya kula chakula cha asubuhi, cha mchana na pengine cha jioni, kama ukijumlishwa pamoja kwa miaka 70, hiyo muda wa kula chakula unachukua miaka 6. Kwa maneno mengine, mtu ambaye ameishi miaka 70, kati ya hiyo miaka 70, miaka 6 alikuwa anatumia kula chakula. Ndiyo safari za kusafiri kutoka hapa kwenda mjini, kurudi nyumbani, kusafiri kwenda kumwona shangazi, kwenda mahali fulani, safari na zenyewe kwa mtu aliyeishi miaka 70, watafiti hawa wakagundua ya kwamba zimegharimu miaka 6. Kwa hiyo ni kusema katika miaka 70 ambayo mtu anaishi, kuna miaka 6 ambayo anaitumia akiwa barabarani, akiwa njiani, anasafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ndiyo, Kuna muda pia unaotumika kwa kuumwa, ambapo mtu hawezi akazalisha chochote. Na hawa watafiti walipochunguza kwa watu waliomaliza miaka 70, wakasema ya kwamba ugonjwa ulikuwa na wastani wa miaka 4. Ni kusema kwa wastani mtu ambaye ameishi miaka 70 ana wastani wa miaka 4 ya kuugua magonjwa. Ndiyo, kuna mazoezi ya kuvaa nguo. Ndiyo, kuoga, kuvaa nguo. Watafiti hawa wakagundua mtu ambaye ameishi miaka 70, huyu atakuwa ametumia miaka 2 kwa ajili ya kuvaa nguo na kuoga. Ule muda ambapo mtu anaoga na kwenda kuvaa nguo, ukiujumlisha kwa ndani ya miaka 70, huo muda tu wa kuoga na kuvaa nguo ni miaka 2. Lakini mwisho wakakumbuka muda ambao mtu anautumia kwenda kufanya ibada, na walipojumuisha muda ambao mtu anautumia kwenda kufanya ibada, wakajua ya kwamba mtu aliye na miaka 70 basi anatumia muda wa mwaka mmoja kufanya ibada. Na jumla ya vigezo, vipengele hivi vyote vinatuletea miaka 70. Sasa kama unaona, kumbe muda una mambo mengi kuliko muda wa uzalishaji. Kama ulinisikiliza vizuri, muda wa kusoma masomo na muda wa kufanya kazi, kama unayahesabu yale masaa na kuyaweka ili ugawe kwenye miaka, ni kama miaka 19 peke yake. Bila shaka Mkristo anapaswa kuwa sasa mwangalifu jinsi ambavyo anagawa muda wake na kutoa vipaumbele katika muda wake. Ndiyo, ni kwa jinsi gani sasa Mkristo anaweza akagawa muda wake vizuri, na hasa Mwadventista Msabato. Nina kama mfano wa namna ambavyo mtu anaweza akagawa muda wake angalau kwa juma moja. Katika juma moja, Mkristo na hasa Mwadventista Msabato anaweza akagawa portion ya kwanza akawa na masaa 40 ya kazi. Ndiyo, katika juma zima mtu anapaswa ajitahidi awe na angalau masaa 40 kwa kazi. Na bahati nzuri hata sheria inaonesha kwamba katika hawa wanaotunga sheria mara nyingi wanasema muda wa kazi uwe masaa 40 ama masaa 45 kwa siku. Kwa hiyo wastani mzuri ni wa kuwa na masaa 40 kwa juma. 40 kwa juma. Ndiyo. Halafu muda wa kulala ni masaa 56 kwa juma. Yaani kama unachukua zile siku 7, basi katika hizo siku 7 masaa 40 ndio masaa ya kufanya kazi na masaa 56 ni masaa ya kulala, na masaa ya kula chakula ni masaa 10.5. Halafu masaa ya kuvaa na kuoga ni masaa 7 kwa wiki, na masaa ya ibada pamoja na Sabato kwa Waadventista wa Sabato ni masaa 23. Masaa ya maburudisho na vitu vinavyofurahisha ni masaa 7 kwa juma. Masaa ya kwenda sokoni na shughuli ndogo ndogo kama vile kunyoa ama kubrush viatu ni masaa 17 kwa juma. Halafu tenga pia masaa 7 kwa ajili ya kushuhudia. Ukijumlisha vipengele vyote hivi kwa kiwango hicho cha masaa, tayari utakuwa umemaliza juma zima lenye siku 7, litakuwa limemalizika. Ni waumini wangapi ambao wanatenga kila siku angalau saa moja kwa ajili ya kushuhudia? Wengi wa waumini wanashuhudia mibaraka katika maisha yao kwa kurudisha zaka na sadaka. Husema, hukiri kwamba Mungu amenibariki, anamtolea zaka na sadaka. Ndiyo, Mungu anahitaji tutoe zaka na sadaka, lakini pia Mungu anahitaji muda wetu. Mungu anahitaji tutumie muda aliotupatia kwa ajili ya kuwashuhudia wengine neno la Mungu.
Neno la Mungu. Kuna watu ambao hawana muda wa kufanya kazi ya utume. Siku zote wanaonekana hawana muda, ingawa wanapewa masaa 24 kama wengine pia wanavyopewa masaa 24, lakini kundi hili la watu huonekana bize wakati wote. Ndiyo, pamoja na kwamba unaweza ukawa bize maana una kazi nyingi za kufanya, lakini kwa kuwa muda ni kitu kinachoweza kugawanywa, basi gawanya muda wako kwa makusudi, upangilie kila tukio na wakati wake. Kwa upande mwingine, lipo kundi ambalo lina muda kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya familia na kwa ajili ya wao wengine. Kuna watu ambao katika muda ambao Mungu amewapatia wanaweza wakapanga kwamba muda huu nitakuwa na familia, muda huu nitafanya kazi, na muda huu nitaenda kushuhudia upendo wa Mungu. Katika kitabu cha Ministry of Healing ukurasa wa 208, mwandishi huyu Ellen G. White anasema ya kwamba katika kutumia wakati, hebu kila Mkristo atafute uongozi wa Mungu. Kumbe tunapaswa tumuombe Mungu atupatie hekima ya jinsi ya kupanga kuutumia wakati wetu. Wakati huu ni yeye ametupatia. Mungu ndiye aliyetupatia wakati huu, na ni wajibu mtakatifu ambapo hakuna hata sekunde zinazoweza kuchezewa na kupotezwa kizembe. Maana tutatoa hesabu siku ya hukumu jinsi tulivyotumia muda ambao Mungu ametupatia. Sio tu kwamba tunawajibika kwa mambo tuliyoyafanya, lakini pia tunawajibika hata kwa mambo ambayo tulipaswa tuyafanye lakini hatukuyafanya. Tunawajibika sio tu kwa mambo mazuri na mabaya tuliyoyafanya, hapana. Pamoja na kuwajibika kwa mambo mazuri na mabaya tuliyoyafanya, lakini pia tunawajibika kwa mambo ambayo tulipaswa tuyafanye lakini hatukuyafanya. Tulikuwa na fursa lakini hatukuyafanya. Kwa hayo pia tutawajibika kwayo. Yakobo katika Biblia, Yakobo sura ya 4 mstari wa 17, neno la Mungu linasema, basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Kwa hiyo kujua kutenda jambo jema na ukaacha kupanga muda wa kulitenda jambo hilo jema, ukaacha kulitenda ili hali ulilijua, inahesabiwa dhambi. Wanazuoni husema ya kwamba ziko dhambi za aina mbili. Kuna dhambi za commission, yani hizi ni dhambi ambazo mtu anatenda, lakini kuna dhambi za omission ambazo mtu ameacha kutenda jambo jema na anahesabiwa hatia kwa sababu alipaswa kutenda jambo jema na hakulitenda. Mfano, umemkuta mtu amepata ajali na wewe upo na mazingira mazuri na uwezo wa kumsaidia huyu, na unajua kabisa kumsaidia mtu ni jambo jema na fursa ya kumsaidia unayo, na Mungu amekukutanisha, unaacha kumsaidia, unaendelea na shughuli zako. Ndiyo, hukutenda jambo lolote baya, lakini ulikuwa na fursa ya kutenda jambo jema lakini hukulitenda. Hiyo inaitwa dhambi of omission, a sin of omission. Tunawajibika kwa tabia ambazo hazijaendelezwa. Tunawajibika kwa fursa ambazo hatukuzitumia. Daima tunapaswa tukumbuke ya kuwa ni wajibu wetu kufanya muda uwe na thamani. Wakati una thamani kuliko pesa. Unaweza kupoteza fedha, lakini unaweza kutafuta ukazipata tena. Lakini huwezi kupoteza wakati na utafute wakati ulioupoteza ukaupata. Wakati ni mtihani wa ukweli wa tabia. Wakati ni mabadiliko, tunabadilika naye Tunavyoendelea katika wakati. Wakati ni mlinzi wa ukweli. Wakati ni mlinzi wa haki. Wakati ni mlinzi wa matumaini. Wakati ni mlinzi wa uvumilivu. Wakati ni mlinzi wa siri zote. Wakati ni mlinzi wa imani. Katika kitabu cha Luka sura ya 18 na mstari wa 8 tunapata swali. Na swali hili linauliza ya kwamba walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Pendwa mtazamaji na msikilizaji, tunapaswa kujua nyakati tunazoishi. Fungu ambalo tulianza nalo la kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 na mstari wa 32 linasema ya kwamba na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yawapasayo Israeli wayatende, vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao walikuwa chini ya amri zao. Tumesema tangu mwanzo ya kwamba katika aya hii tunapata sifa kubwa za watu hawa na hekima waliokuwa nayo. Sifa ya kwanza, hawa watu walikuwa wanajua wakati. Kuna wakati wa hatari na wakati wa amani. Kuna wakati mzuri na wakati mbaya. Hawa watu walikuwa wanajua wakati. Na sio tu kwamba walikuwa wanajua wakati, lakini jambo la pili, hawa watu walikuwa wanajua nini kinapaswa kifanywe kwa wakati huu. Tunapaswa tujue wakati tunaoishi, lakini pia tunapaswa tujue tunapaswa tufanye nini katika wakati huu tunaoishi. Ndiyo, kujua nyakati kutatusaidia kujua mambo kadhaa. Jambo la kwanza, kujua wakati kutatusaidia kujua kumtafuta Bwana. Kujua nyakati kutatusaidia kutambua kwamba sasa ni saa ya kuamka kutoka usingizini. Kujua wakati kutatusaidia kujua tunaishi katika wakati wa kiunabii. Kujua nyakati kutatusaidia kujua ya kwamba tunaishi wakati wa mwisho. Kujua wakati kutatusaidia kujua ya kwamba tunaishi katika siku zinazofanana na siku za Nuhu. Kujua nyakati kutatusaidia tujue ya kwamba kuna wakati wa kujiliwa. Kujua wakati au kujua nyakati kutatusaidia kujua ya kwamba kuna wakati wa kilio cha sauti kuu. Kujua nyakati kutatusaidia kwamba kuna wakati wa kujazwa na Roho Mtakatifu. Ninapohitaji kumaliza somo hili, ninapenda kutoa wito wa kila mmoja kutafakari njia zake. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Hope Channel Tanzania, ni wakati wako sasa kuzitafakari njia zako, uone ya kwamba muda ambao Mungu amekupatia, je, kweli unautumia kwa utukufu wake? Je, kweli unautendea haki? Je, unautumia vizuri ama mara kadhaa umepoteza muda ama umepoteza wakati? Kama mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kuna nyakati unahisi umewahi kupoteza wakati, ninakualika upate kutubu na kuanza kutengeneza yale yaliyopungua ili usiendelee kuupoteza wakati ama kuutumia muda vibaya. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 na mstari wa 19 tunasoma, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zipate kufutwa, zipate kuja siku na nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Kwa hiyo Ninatamani kuacha na noti hiyo kwamba fikiria katika maisha yako, na ukiona kuna wakati ulipoteza muda, unaweza ukamtafuta Mungu kwa faragha, ukapiga magoti, ukamwambia Mwenyezi Mungu, nashukuru kutambua wakati nilio nao sio mali yangu mwenyewe, ni wewe ulinipatia, na kwamba umenipa kipande hiki, na katika kipande hiki jinsi ninavyotumia itaamua kwamba nitakuwa na uzima wa milele ama mtu wa kupotea milele. Muombe Mungu akusaidie, akupatie hekima uweze kufanya maamuzi sahihi jinsi ya kutumia wakati wako, ili uutumie wakati wako kwa faida, uutumie wakati wako kwa utukufu wa Mungu, uutumie wakati wako kwa mambo yanayojenga, uutumie wakati wako kwa kuwa baraka kwa wengine. Na Kristo anapokuja kulichukua kanisa, uweze kuwa sehemu ya watu wanaofurahi wakisema, huyu ndiye Bwana tulikuwa tunamngojea na aje atuchukue. Huyu ndiye Bwana ambaye tulitoa maisha yetu kwake. Mungu akubariki sana unapochukua hatua ya kufanya matengenezo, ya kutumia muda vizuri, ya kupangilia muda vizuri, ili usiendelee kupoteza wakati. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunashukuru kwamba leo umetuwezesha tutafakari juu ya wakati wetu uliotupatia. Kwa namna ya kipekee sana ninakusihi utupatie hekima tuweze kufanya maamuzi sahihi ya jinsi ya kutumia wakati wetu. Kwa sababu tumejifunza ya kwamba wakati ni kitu kinachoweza kugawanywa, tusaidie kugawa wakati. Pawepo na wakati wa kazi, pawepo na wakati wa kukaa na familia, pawepo na wakati kwa ajili ya malezi ya watoto, pawepo na wakati kwa ajili ya kuwasaidia wengine, pawepo na wakati kwa ajili ya kufanya kazi, pawepo na wakati kwa ajili ya kufanya ibada, pawepo na wakati kwa ajili ya mambo ya msingi yanayohusu wokovu wetu, ili Kristo anapokuja tuweze kufurahia kwenda naye mbinguni. Tunaomba baraka zako ziwe pamoja nasi. Ushirika wa Roho wako Mtakatifu uwe pamoja nasi. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja nasi, na upendo wako uwe pamoja nasi. Ndivyo tunavyoomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.